Maelekezo aliyoyatoa mkuu wa mkoa sisi tutayatekeleza kama subordinates wako, lakini maelekezo haya tulishaanza ufuatiliaji wake tangu jana, na kwamba ni swala tu la kuendelea kuwaomba ndugu zetu wananchi, kwa sababu ndugu zangu, sisi tunapata msaada mkubwa sana kwenye utendaji wetu wa polisi kwa kufanya upelelezi wetu kwa kushirikiana na wananchi. Ulinzi shirikishi unatusaidia sana. Kwa hiyo naendelee kuwaomba hata yule ambaye amebaki mtusaidie tumpate. Mimi nasema imepotea damu ya mtu haiwezi ikaenda hivi hivi. Atasakwa popote alipo, hata kama akivuka nje ya nchi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nakuahidi kwamba kila ambaye amefanya tukio hili atapatikana na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Niseme tu Mheshimiwa, kutumia nafasi hii kwamba pengine kuna wengine ambao wana mawazo kama ya wale waliokuja kutenda jambo hili kama ulivyozungumza. Ndugu zangu, chombo ambacho kina mamlaka ya kutoa maamuzi huwa ni mahakama peke yake, si watu binafsi. Kwa wale wenye mawazo ya kulipiza visasi, kuchukua sheria mkononi, naomba wasiwe na mawazo hayo, kwa sababu hayako kwenye nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo inatawaliwa na sheria zilizopo. Utawala wa sheria ndio una exist kwenye Tanzania. Yule ambaye anafikiri hasira, hulka yake binafsi inaweza ikafanya kazi hiyo, haipo, zaidi ya kwamba sheria ndio inatakiwa ichukue mkondo wake pale ambapo anatenda jambo ambalo limeikosea sheria. Kwa wale wanaojichukulia sheria mkononi, naomba tuache hiyo tabia, kwa sababu hautakuwa na maisha na hautabaki salama pale ambapo utatenda kosa la kijinai lakini ambalo limekatazwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ninaomba sana kwenye hayo mawili kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, msaada kwenu kwa ajili ya kukamata pale palipobakia, lakini msaada kwenu pia kwenye kusaidia ushahidi.